Tushikane sisi wote tusaidie hali ya Isiolo, na nataka kupongeza kwa sababu akileta leo hii, kesho alete ingine, mwingine alete, sio ndio namna ya kuinua kaunti? Kwa hivyo tunafurahi kwamba yeye leo tuko hapa kwa sababu si kwa sababu governor ndio amepanga, si kwa sababu wabunge ndio wamepanga. Hii ni mpango ya Mheshimiwa Rehema na sisi tuko hapa nyuma yake kumsukuma na kumsaidia, na tunasema pongezi sana mheshimiwa, na umeguza mahali muhimu kwa sababu wasichana wetu ndio nguzo ya familia ya siku zijazo, kwa sababu hawa ndio kesho watakaa hapa vile hawa wamekaa na kushiriki na sisi. Na sisi kama kaunti tutaweka budget yenu ili watoto wetu wasichana wetu waangaliwe vizuri. Kwa hivyo hiyo bidii mumetia, tunashukuru. Mimi najua First Lady hata ingawa hatokei kwa baraza, ako mashinani na kina mama ama namna gani, kwa mambo ya HIV, mambo ya kansa, mambo ya Beyond Zero, na nashukuru yeye pia. Na nashukuru Madam Rehema pia anatia bidii. Wakati ile alileta net, tena ameleta chakula juzi, alipeleka chakula mingi sana na mabati huko wale waathiriwa wa Turkana huko Ngaremara baada ya hawa kupigwa. Leo ndio hii anatuletea. Kwa hivyo wale ambao wanaleta faida county, hata county itasaidia kwa kuwapatia mkono na kuhakikisha wanafanya ile kazi wanataka kufanya. Kiongozi yeyote, kama ni wabunge umesikia wameshindwa na class fulani, mimi niko tayari kushiriki na nyinyi. Ile class imebaki, tuongeze pesa kutoka county, kwa sababu wananchi ni moja, sio mambo ya national ama mambo ya county. Sisi wote tuko pamoja kuhakikisha wananchi wetu wanapata faida. Na nashukuru kwa sababu ya vile tunashirikiana na watu ya national. Mnaona wako hapa leo, county commissioner na timu yake wako hapa. Kama ni sherehe ya county, county commissioner iko hapa na timu yake, na watu ya national wabunge wako hapa na wako na Madam Rehema. Kwa hivyo viongozi wote tushikane ili kaunti yetu iinuke. Tukifocus mambo ya maendeleo hii miaka 5 na tupunguze maneno mingi, basi kesho tutasimama hapa tuseme tumefanya moja, tumefanya mbili, tumefanya tatu tukiwa pamoja, ama namna gani wananchi? Kwa hivyo nashukuru ile uhusiano iko hapa kati ya national government ikiongozwa na pande ya security na county commissioner na timu yake, pande ya wabunge wote wawili, Madam Rehema, tunashirikiana vizuri na speaker na assembly, tunafanya kazi pamoja, na hiyo ndio namna tunataka kuendelea. Badala ya maneno mingi, tusaidiane kuleta faida ya watu wa Isiolo. Iko mambo moja muhimu nataka kuguzia, mambo ya elimu. Tumeaibika kama county mambo ya elimu. Na juzi tangu 2012 juzi ndio tulifanya Education Day. Education Day ni wakati wazazi, walimu, viongozi wote wanakuja pamoja, wanaongea mambo ya elimu. Na juzi tulikuwa na hiyo mkutano, wakina mama, I mean wazazi hawakuweko, walikuwa ni walimu na viongozi na wanafunzi peke yake. Tunataka ile inayokuja tuwe na function kubwa ya kina mama, kina baba, yani wazazi ya watoto, kwa sababu tusipoanza kufikiria maneno ya elimu, sisi tumepoteza generation mzima. Watoto wetu generation moja wamepotea. Nafikiri sijui kama tunaweza kufahamisha nyinyi vizuri kwamba hawa ndio kesho watasimama hapa, wawe governor, wawe women rep, wawe MP, wawe madaktari. Na kama hatutashirikisha ama hatuwezi fikiria mambo ya elimu yao, wengine watatoka kaunti nyingine wakuwe madaktari hapa na waendeshe hiyo kazi. Ili kuzuia mambo kama haya, ni muhimu tufikirie na tuangalie mambo na tuwe na uchungu ya watoto wetu ambao hawapati elimu bora katika hii kaunti. Kwa sababu hiyo, mimi nataka kufanya, juzi wakati tulikaa Simba Lodge, nimesema tutaita special forum ya kuita representative ya wazazi, Representative wa viongozi, hata wale viongozi wa zamani, tuje pamoja tuulizane ni kwa sababu gani shule yetu iko nyuma, ni kwa sababu gani elimu yetu ni duni, na ni namna gani tunaweza kuinua hali ya elimu. Alafu tuwe na resolution, wazazi wapewe jukumu yao, walimu wapewe jukumu yao, sisi viongozi tupewe jukumu zetu, wanafunzi pia wapate motisha. Iko picha mbaya ya elimu na lazima sisi kama viongozi tukubali tuko hali mbaya.